Haya yalikuwa ni majira ya mchana ya Februari 20, 2026. Mwanakwetu yupo pahala fulani na wenzake watatu. Hapa Mwanakwetu akilini mwake anataka kutayarisha makala juu ya buriani ya Polycarp Kardinali Pengo ambaye alifariki dunia Februari 19, 2026 wakati akipatiwa matibabu katika taasisi ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam.
Bwana awe nanyi. Mungu amempa mwanadamu uzima kwa wema wake mkuu. Amewapa matumaini ya kufufuka kwa wale wanaosadiki ufufuko wa mwanae. Tunamwomba Mungu wa rehema zote awabariki. Nasi tulio hai ametujalia msamaha wa dhambi zetu. Awaweke na marehemu wote mahali pa mwanga na amani. Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye milele. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ashuke na kukaa nanyi daima. Tumtukuze Bwana.
Ghafla pahala alipo Mwanakwetu wakaingia ndugu wageni wawili. Ndugu hao wakaongea na ndugu mmoja, kisha Mwanakwetu kuomba namba zao za simu. Hapa akawa anaziandika namba hizo vizuri katika simu yake. Wakati anaandika namba ya pili ya simu, Mwanakwetu ikamponyoka simu yake hadi sakafuni chini na kuvunjika kioo. Mwanakwetu akasema, lo salale, simu yangu imevunjika kioo tena, siwezi kuishi bila simu, ngoja nifunge virago vyangu niende kwa fundi kuitengeneza. Mwanakwetu akaagana na wenzake na kwenda kwa fundi umbali kama wa kilomita 2 hivi. Kwa bahati mbaya, alipofika hapo fundi mwenyewe hakuwepo, bali alikaribishwa na vijana wawili katika kibanda hiki cha fundi makini hapa, na walianza kumpa huduma. Vijana hao waliokuwepo vijana wawili wa kike na wa kiume. Kwa bahati mbaya, huyu kijana wa kiume hakuwa na lugha nzuri kwa wateja wake. Mwanakwetu akasema moyoni mwenyewe tu, mwenyewe, akasema hawa vijana hawatambui kwa nini sikwenda kwa fundi mwingine. Vijana hawa hawatambui namna fundi mwenyewe alivyomuungwana kwa wateja wake. Mwanakwetu akakaa katika dawati kando, huku kijana huyu anatengeneza simu hii vizuri tu. Mwanakwetu akiwa dawatini akasema kuwa kwani sasa ni saa 11:14 ya jioni, lakini kama simu yangu ingekuwa nzima saa hizi ningekuwa nimeishaimaliza makala ile ya buriani Kardinali Polycarp Pengo. Lakini nitaiandika na kuitayarisha vizuri baadaye nikiwa nyumbani.
Sasa tutamsindikiza kwa sala na maombi kuelekea uwanja wa Taifa.
Mwanakwetu akiwa katika dawati hili akawa anatafakari mambo kadhaa ya Kardinali Pengo. Kama Kardinali Pengo alizaliwa Agosti 5 mwaka 1944, maana yake wazazi wake, baba yake na kizazi chake ni cha kati ya mwishoni mwa mwaka 1800 mwanzoni mwa mwaka 1920, ambapo kipindi hiki ndipo ujio wa mishonari, na huku baba na mama yake wanaweza wakawa kizazi cha mwaka 1920 hadi mwaka 1930, ambapo ni kizazi cha awali awali kuona Ukristo tangu utoto, huku kardinali mwenyewe ndiyo kizazi cha miaka ile ya 1940 hadi miaka 1959, ambapo kinaweza kuwa kizazi cha pili cha Wakristo na hata kizazi cha tatu mara baada ya ujio wa wamishonari hapa Tanganyika. Huku vizazi hivi vyote vilishuhudia ndoa za mitala Mtu mmoja kuwa na wake hata 10, huku watoto wa baba mmoja walikuwa hata 100. Familia zikikaa pamoja na zikiishi kidogo, baba na mama wakiwa pamoja hadi kifo. Chini ya tamaduni za Kiafrika, jamii za Kiafrika hazikuwa na watoto wa mitaani.
Mungu alimpa zawadi ya maisha ya hapa duniani na sasa amemuita ayaache maisha haya ili ampe maisha mapya ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutaweka kwa wakati wake ardhini. Kama mbegu ya mwili utakaochipuka.
Kumbuka msikilizaji wangu, Mwanakwetu anatengeneza simu yake kwa fundi, na hapa amekaa katika dawati. Binti mmoja mweusi aliyempokea awali Mwanakwetu kwa huyo fundi akasema, baba, tunaomba pesa ili tukalipie kioo kipya, maana fundi mwenyewe hayupo na sisi dukani hatuaminiwi. Mwanakwetu akasema sawa, lakini pesa yangu iko katika simu, naomba simu ndogo niweke laini zangu kisha nikutumie pesa yako. Binti huyu akajibu hana simu ndogo, lakini waende kwa wakala ili ni jambo dogo na litaisha. Kweli walifika hapo kwa wakala, na hapa Mwanakwetu akapewa simu ndogo akaweka laini zake mbili, kisha binti wakala akamuongoza kutoa pesa, maana mwanga wa kioo cha simu ndogo ya wakala ulikuwa hafifu na macho ya Mwanakwetu yalikuwa yaoni kitu bali giza totoro. Kioo kikalipiwa kama dola 12 za Kimarekani. Kisha Mwanakwetu kurudi katika dawati alilokuwa ameketi awali ili fundi amalizie kazi hiyo.
Fanyeni mabadiliko mioyoni mwenu, kwa kufunga na kwa kulia na kuomboleza. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Pigeni tarumbeta huko Sayuni, waambieni watu wote ili wafunge. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Kusanyeni watu wote, waleteni kwangu, waleteni na watoto hata wazee. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana,
Binti yule katika kibanda cha simu akaongea na kijana wa kiume katika kibanda kile kile cha simu, ambapo ndiyo anaikarabati simu ya Mwanakwetu, akisema, jamani, fundi mmalizie huyu baba kumtengenezea simu yake, maana nataka niwahi kurudi nyumbani kumpikia futari mume wangu. Saa hizi wateja hakuna hadi kesho, mume wangu kafunga Ramadhani. Mwanakwetu akayaingilia mazungumzo haya kwa kusema, haya, mumeo amefunga Ramadhani na wewe umefunga nini? Binti akajibu kwa kucheka kuwa yeye amefunga Kwaresma, huku akisema kuwa wao wana ndoa ya mseto.
Katika dawati hili akaendelea kumkumbuka Kardinali Pengo akiwa anafika tu Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam akiwa ana nguvu zake miaka ile ya 90. Huku Kardinali Laurian Rugambwa akiwa mzee sana, na kila alipokuwa akifika parokia Mbagala, hasa pale kituo cha Kiroho Mbagala, Kardinali Rugambwa alikuwa katika gari dogo likiendeshwa na masista. Suala hili la ndoa ya mseto ni ya huyu dada katika kibanda cha fundi likamteka mwanakwetu na kukumbuka namna Jimbo Katoliki la Dar es Salaam lilivyokuwa linafungisha ndoa za mseto na kutoa ubatizo kwa watoto ambao wazazi wao hawakuwa pamoja. Huku katika ndoa za mseto waamini wale wa Katoliki walibaki na imani yao. Hoja ikiwa unampoteza au unabaki na mmoja, ni heri ubaki na mmoja, baadaye Bwana Yesu anaweza kuambulia watoto kuliko kumpoteza kabisa. Mwanakwetu akakumbuka Kardinali Pengo alisaidia sana hili jambo kwa maeneo ya pwani ya Tanzania, huku mwanakwetu akishiriki ibada kadhaa za misa za ndoa za mseto. Kama mwanamume alikuwa ni Mkatoliki alikomunika, na kama mwanamke alikuwa Mkatoliki alikomunika yeye tu. Kwa maana yule anayebaki katika ndoa ya mseto anakuwa mishonari akiwa makini katika maisha yake, na anaweza kuifikisha Injili pahala ambapo ilikuwa ngumu kufika, maana yupo uwanja wa vita.
Inasimuliwa kwamba siku moja katika mapambano kuhusu harakati ya Rhodesia ya Kusini, wakati ule ikikaliwa au kiongozwa na Smith, siku moja huyo bwana Smith katika hasira yake kuona jinsi Julius alivyokuwa anampa tabu, alisimama akasema, "This little Caesar." Yalikuwa matamko ya Smith, inasimuliwa, mimi sikuwepo. Na alikuwa amepata kitu gani, kiboko gani kutoka kwa this little Caesar mpaka akapiga yowe la aina hiyo? Caesar wa kwanza, yani ukoo wa Caesar, Cesar au Kaisari, alikuwa ni yule Julius. Na kwa hiyo Smith aliweza kuunganisha, hakutaka kusema this little Nyerere, lakini akampa jina la familia ya Caesar kumfanya alingane na yule Julius Caesar wa kwanza. Na kiboko alichokipata ni kama ifuatavyo. Tumesoma katika Injili maneno haya: mpeni Mungu yaliyo yake Mungu, na Kaisari mpeni yaliyo yake Kaisari. Baba wa Taifa ametufundisha vitu vingi vingi sana, lakini kwa leo nilitaka tutafakari juu ya hili: mpeni Mungu yaliyo yake Mungu, na Kaisari mpeni yaliyo yake Kaisari. Tumesikia hao Wafarisayo na waandishi na Maherode wamekwenda kwa Bwana wetu Yesu Kristo ili kumtega, na ni kutokana na mtego wao huo ndipo Bwana wetu Yesu Kristo akaweka huo msimamo: mpeni Mungu yaliyo yake Mungu, na Kaisari mpeni yaliyo yake Kaisari. Walilotaka kufanya ni kitu gani? Walikuwa na malengo yao ya binafsi.
Pamoja na chuki na hasira kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wakitaka kumwangamiza, wakachukua wazo la kwamba wao ni taifa teule, kwamba wamependelewa na Mwenyezi, kwamba hawasingekuwa na sababu ya kulipa kodi kwa Kaisari. Na hivi lengo lao lilikuwa kufanya matakwa yao, malengo yao ya binafsi yawe ndiyo malengo ya Mungu, yawe ndiyo malengo ya dini. Maana dini ya Wayahudi haikuambia waue watu, lakini wanataka kuitumia dini iwe ni sababu ya kumuua Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba ama ataporonyoka aongee kinyume cha msimamo wa imani yao ambao walifikiri ni msimamo wa imani yao, na hivi apate mahangaiko na mateso kutoka kwa upande wa uongozi wa dini, au angaliporonyoka akatoa msimamo ambao ni kinyume cha Kaisari, na hapo angeliingia kwenye matatizo makubwa, na hapo angemuua Warumi upesi sana, hata kabla hajashtakiwa na Wayahudi wenzake. Ilikuwa ndio mtego ule waliokuwa wamemtegea. Na Bwana wetu akatuwekea msimamo: mpeni Mungu yaliyo yake Mungu, na Kaisari mpeni yaliyo yake Kaisari.
Nimeyasema yasiyofaa kwako, nimeyatenda yasiyofaa Baba, nimekosa. Nihurumie. Nimekosa, nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie.
Kumbuka msikilizaji wangu, Mwanakwetu yupo kwa fundi wa simu anayetengeneza simu yake. Akilini mwake likamjia jambo lingine. Ukoo wa mwaka 1800 wa baba mpagani na mama mpagani wanazaliwa watoto wapagani watupu. Ukoo unakwenda, wanakuja wamisionari, wanabatizwa. Hadi miaka ile ya mwaka 1920 vijana wanakuwa wakubwa, wanaoana, wanazaa watoto, na miaka ile 1940 hadi mwaka 1955 na ushe, hawa ndio akina Polycarp Kardinali Pengo. Huu uzao hawa wamebatizwa pengine wakiwa watoto, wanasoma elimu, wanakwenda hadi miaka ile ya 70 hadi mwaka 1980. Wengine ndio hawa mapadri wanakuja kuwa maaskofu hadi makardinali na wachungaji, na wengine wanakwenda katika maisha ya ndoa, wanakutana na wenzi wao waliosoma nao makazini au vijijini, vyuoni, wanapendana, wanaoana. Hawa ndio wazazi wa kina Mwanakwetu. Hapa unakutana na huyo Mkatoliki, pengine unakutana na Mwanglikana, huyu Mluteli, yule Moravian, huyu Mwanglikana na Mkatoliki wanafunga ndoa mseto, wanaanza maisha, wanazaa watoto katika mafungu mafungu. Wapo watakao kuwa Katoliki, wapo watakao kuwa Anglikana, wapo watakao kuwa Luteli, wapo watakao kuwa Moravian. Watoto wanazaliwa na wanakuwa wakubwa.
Miaka inakwenda, inafika miaka 2000 na wao wanazaa watoto wao. Wanasoma, wanafika mwaka wa 2026, wanakuwa wakubwa, wanakutana na wenzi wao, wanafunga ndoa, wanazaa watoto wao, maisha yanaendelea. Haya Mwanakwetu alikuwa yanamjia tu akilini. Mwanakwetu yupo katika dawati la fundi, ghafla akaambiwa simu yake imekamilika. Hapa hapa alinyanyuka katika dawati na kwenda kuichukua simu na kubeba begi lake hadi kwake, na alipofika kwake ndipo akakumbuka kuyatayarisha makala haya unayoyasikiliza msikilizaji wangu.
Makosa yao yote nimekosa, nihurumie. Nimekosa, nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Nimekosa, nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie. Ninalileta kanisa lote kwako, ninawaleta na viongozi wote,
Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika Polycarp Kardinali Pengo amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 81. Huyu ni babu na huyu ni baba kwa akina Mwanakwetu, baba wa kiroho. Mwanakwetu anasema kuwa Kardinali Pengo alikuwa kardinali aliyeweza kutambua changamoto za ndoa nyingi katika jimbo Katoliki la Dar es Salaam. Awali mambo yalikuwa magumu. Wapo vijana waliokataliwa kujiunga na mafunzo ya upadri kisa wazazi wao hawakuwa pamoja. Kwa hakika Kardinali Pengo alifahamu umuhimu wa wazazi kuwa pamoja, japokuwa wanatofautiana imani. Mtoto anahitaji mahitaji mengi ikiwemo malazi, mavazi, elimu na kadhalika. Wazazi wakiwa pamoja wanawasiliana vizuri. Haya mambo yanapatikana kwa wepesi, huku dini ikitumika kama kuwa daraja la kuwaunganisha na sio daraja la kuwatenganisha. Msikilizaji wangu, niweke wazi kuwa hawa watoto ambao ni mazao ya ndoa za mseto ndio akina Mwanakwetu. Hapa unakutana na baba Mkatoliki, mama Mwanglikana. Huyu Bwana mkubwa Yesu Kristo anatupenda sana sote, hata wale wanaozaliwa na mzazi mmoja peke yake. Na huyu Bwana mkubwa Yesu Kristo kaja kwa ajili ya wale wenye madhaifu ambao ndio akina Mwanakwetu. Katika hali hii Mwanakwetu anakumbuka na hili Baba yetu uliye mbinguni ya kanisani kwa mama inasema utupe riziki yetu ya kila siku. Lakini Baba yetu uliye mbinguni ya kanisa la baba inasema utupe mkate wetu wa kila siku. Zote hizi ni sala ya Baba yetu uliye mbinguni ile ile. Mwanakwetu haya anayakumbuka alivyokuwa mtoto. Mwanakwetu anasema wazi kuwa Kardinali Pengo ubini wake wa ukoo wake wa Pengo ambalo lilikuwa linatengeneza njia pahala palipokuwa vigumu kuwepo njia katika maisha ya ndoa na familia nyingi, ambapo maisha ya ndoa ni magumu sana, yanahitaji neema kubwa kutoka kwa Mungu, huku viongozi wa dini tukiwaombea kuwa na hekima ya Bwana.
Bwana awe nanyi. Mungu amempa mwanadamu uzima kwa wema wake mkuu. Amewapa matumaini ya kufufuka kwa wale wanaosadiki ufufuko wa mwanae. Tunamwomba Mungu wa rehema zote awabariki. Nasi tulio hai ametujalia msamaha wa dhambi zetu. Awaweke na marehemu wote mahali pa mwanga na amani. Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye milele. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ashuke na kukaa nanyi daima.
Tukuze Bwana.
Mwanakwetu anatoa pole kwa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam kwa kufiwa na kiongozi huyu ambaye alimpatia kipaimara Mwanakwetu parokia Mbagala mwaka 1993. Pia Mwanakwetu anatoa pole kwa Kanisa Katoliki la Tanzania kumpoteza kardinali wake. Mwanakwetu anatoa pole kwa Kanisa Katoliki la ulimwenguni kwa msiba huu. Pia Mwanakwetu anatoa pole kwa wafipa wote wa Sumbawanga kwa kufiwa na ndugu yao. Raha milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina. Mwanakwetu upo? Kumbuka, Buriani Polycarp Kardinali Pengo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Tazama ulikuwa ndani mwangu, nami nikawa nakutafuta kwingineko, na kwa udhaifu wangu nikakimbilia uzuri katika viumbe ulivyovifanya wewe.
Tulia